I need advice. I am turning 25 this month and I have a boyfriend who is 56 years old and is a white man. This man does everything for me. He even pays my school fees. He is planning to connect me with a job and marry me, but I feel uncomfortable to stay with this man for the rest of my life because of the age difference. Naomba unipe advice, please. You are 25 years old. You have a boyfriend who is 56. It is so rare for someone who's 50 to be called boyfriend. But anyway, so what is your problem? Unataka kuangalia, hujaniambia kama msee ako na bibi ama ni wewe peke yako. But venye hujaandika, I'm assuming ni wewe peke yako. Anakufanyia kila kitu. Nyi wanawake mnaingianga in a relationship kutafuta nini kwanza? Jua mtafutangi mapenzi. Mnajua kitu mnatafuta inakuanga sense of security. You want a guarantee for tomorrow. I'm uncomfortable to stay with him for the rest of my life. Uko 25, ako 56, hamna rest of your life. Hii ni kwa muda bwana. What I can advise, kama huu mtu hajakuweka kama bibi wa pili, why not? Kama ni wewe peke yako, why not? Sasa unga kufurahisha your poor fellow 25-year old friends who wish wangekuwa na hata sio 56 years old man, hata 70, wanatamani tu mwenye anawafanyia kila kitu na hawana. Au wenye wanapata wababa wa Kilimani wanawapea 3000 ama 1500 na wamemalizana nao. Focus, do not look at the society and how it shall judge you. Na hakuna mahali kwa Bible yenye age difference ya mwanaume kuwa mingi na msichana imeikuwa shida. You are above the legal age, you are good, you are ripe, proceed. Huja complain anything huyu mwanaume, hakuna GBV, hakuna violence, hakuna njaa, hakuna matusi, hakuna wanawake wengine. Shida yako ni the society. Fresh mzee, fresh mzee aongeze good life bwana. Kama kwenye anapinga, wewe hakutakiwi, yako tu na wivu. Atakwambia hebu tuma namba yake nione kama naweza ongea na yeye kama ni mzuri. Tuseme utafute age mate wako. Mwelekeo ni wapi? Who is going to advise you to look for a fellow 25-year-old man? Because men are not guarantees. Inakuanga gamble. Utapata huyu mwanaume mwenye mnasema ati nitamea na yeye, tutaanza chini mpaka juu, chini mpaka juu, na ndio apate type yake. Imagine huyu msee ako na pesa na wewe ni type yake. Wewe toka chini na huyu mwanaume uone kama utakuwa type yake after 10 years.